Vesti uliyovaa ndani. Mume akasema, mke wangu narudi nyumbani, narudi kwenda kulala, narudi kwenda kulala. Na ndio ulikuwa uponyaji wa ile ndoa. Mume akitaka kutoka anasema, mke wangu anajua, mke wangu anajua, nikiwa popote mke wangu anajua. Hata kama hiyo neema ilikuja kuondoka kwa yule dada, lakini ilimsaidia. Mume akikaa mahali anasema, roho usiongee vibaya, mke wangu atasikia nyumbani, mke wangu atasikia nyumbani. Kwa nini? Mungu aliachilia roho ya maarifa juu yake ambayo ilimuonyesha halisi. Hakuamua kwa anayosikia wala kwa anayoona. Bwana alimpeleka eneo, oh, hujawahi kuelewa kilichomsaidia Elisha akajua yule ndugu ameenda kuchukua zile fedha. Haoni roho Bwana aliyekuwa juu yake, anamwambia roho yangu ilikuwa hapo hapo ulipoenda. Gehazi anasema nilikuwa hapa hapa. Elisha anasema roho yangu ilienda pamoja na wewe wakati unapokea nilikuwepo. Najua kiasi mlichopokea, najua mahali mlipopokelea, roho yangu ilikuwa hapo. Niko hapa kukwambia roho ya hekima na maarifa ikija juu yako, wafanyakazi wako hawatakudanganya, maana utakuwa hapo hapo pamoja nao. Mabinti zako wa kazi hawatakudanganya, maana ukienda kazini roho yako inabaki pamoja nao. Hawawezi kupiga kona. Watoto wako hawatakudanganya wakisema tumeenda shule halafu hawajaenda, utawaambia roho yangu ilikuwa pamoja nanyi barabarani, mlipitia kona hii, mlipitia kona ile. Na ndio maana Isaya anasema lazima hizi roho zikae juu yake ili asiamue kwa anayoyaona, asiamue kwa anayoyasikia. Hauna sababu ya kuweka spy, ya kuweka mpelelezi akupelelezee. Roho wa Bwana ni mpelelezi anayejua kila kitu, anayeweza kukusaidia kupeleleza. Niko hapa kukwambia, tafuta hiyo nguvu ndani yako. Ikija ndani yako itakusaidia kufanya maamuzi sahihi, itakusaidia kufanya maamuzi ya wakati, itakusaidia kuhakikisha ulichobeba kinatokea, hutakwama njiani. Nipungie mkono wako kama unanielewa. Kuna watu wanataabika huku mjini, lakini wangejua tu aka ka simple way, kanjia karahisi, aka ni uchochoro, uhitaji kupita barabara kubwa, unaomba tu upako juu yako. Bwana, achilia roho zako saba juu yangu, nione ambacho sioni, nisikie ambacho sisikii, nielewe ambacho sielewi. Wakienda kwenye kikao, kabla hakijamalizika na wewe upo hapo. Hata kama upo nyumbani, kwenye vikao vyote vinavyofanyika na wewe umekaa hapo na unafanya maamuzi pamoja nao. Hawezi kufanya maamuzi mabaya juu yako, maana Roho Bwana atakupeleka hapo hapo. Inawezekana hujanielewa. Niko hapa kukwambia hii ni neema inayokaa kwa watoto wa Mungu wanaolicha na kulitukuza jina lake. Kuna watu wanateseka, kuna watu wanapita mahali pagumu, kuna watu wanataabika, lakini laiti wangejua kwamba Roho Bwana akikaa juu yao, kuna vitu vitatulia, kuna mambo yatatulia, kuna vitu vitakaa sawa. Wasingekazana kukazana wanavyokazana, wangetafuta nafasi moja ya kujiliwa na nguvu zake aliye juu ziwafunike, waone Mungu anachotaka waone. Kama waganga wa kienyeji anaweza akakaa kule Tanga akakwambia mambo yanayoendelea Dar es Salaam. Mganga wa kienyeji akakwambia kitanda chako kimegeukia namna hii, na unashangaa umejuaje? Mume wako anaitwa mtu fulani, ulijuaje? Ulienda huko? Wanabeba ule utambuzi ambayo wamekopi na kupesti kwenye ufalme wa Mungu wetu. Shida wa Kristo walioko kanisani wanaona kama ukijua ni uchawi. Nipungie mkono wako. Wakati mwingine kabla ya kumpa mtu fedha wanatafuta kujua roho iliyoko ndani yake. Siwezi kutoa tu fedha yangu, hata ukiniunga kichwa ukunga, sitoi fedha mpaka nijue huku nyuma kuna msukumo wa roho ya namna gani. Usijaribu kuwasaidia tu kila mtu unayekutana naye. Wazo kwanza, nilikuwaga na tabia ya kugawa fedha, nikipita stendi wale ombaomba wanaokaa nawapa fedha, nawapa fedha. Alafu siku moja Mungu akaniambia, mwangalie huyu kwa jicho lingine, mtazame. Amekaa pale ni ombaomba, lakini ni chuma ulete kwa mtu. Anapokea fedha kwenye mikono ya mtu, alafu anaua kila kitu cha huyo mtu, kinaenda kwa aliyemwajiri.
Usiwasaidie, lakini akitaka kuzungumza lazima huku rohoni uwe na alarm kwamba no, hii sio salama. Nipungie mkono wako. Karibu mtumishi.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tumpigie tena Yesu makofi. Kabla tujaenda kuomba, kuna mambo machache ambayo tutaongezea hapo kwenye ile pointi ya pili, au ile ajenda ya pili ya maombi. Andika kitabu cha Marko mlango wa 15. Marko mlango wa 15 mstari wa 6 utasoma mpaka mstari wa 11. Marko mlango wa 15 mstari wa 6 mpaka mstari wa 11. Hapa ni tulikuwa tunazungumza juu ya watu ambao hawatakiwi kuwapo, watu ambao hawatakiwi kuwapo kwenye familia katika msimu mpya ambao Mungu anampeleka mtu. Nachotaka tuone kwenye ile mistari, wakati Pilato anawauliza wale watu, na Biblia pale inazungumza palikuwepo na mfungwa mmoja aitwaye Baraba, na Biblia inasema Baraba alikuwa mnyang'anyi. Na Pilato akauliza, huwa tuna desturi ya kuwafungulia mfungwa mmoja wakati wa Pasaka. Akauliza, niwafungulie yupi, Yesu au Baraba? Watu walijibuje? Mfungulie Baraba. Biblia inasema naye Baraba alikuwa mnyang'anyi. Nataka uone nini hapa? Yesu anakufa, Baraba mnyang'anyi anafunguliwa. Yesu anakufa, Baraba mnyang'anyi anafunguliwa. Katika familia, mtu muhimu anapokufa kwenye familia, ni lazima tujifunze kuomba kwamba Mungu awalete watu sahihi katika msimu mpya, kwa sababu mtu muhimu anapokufa kwenye familia ni msimu mpya hiyo familia inaingia, msimu ambao unatembea bila huyo baba, bila huyo mama, unatembea bila huyo kaka mlikuwa mnamtegemea pengine kwenye familia. Msimu mpya mnatembea bila huyo dada, huyo mtu muhimu sana. Sasa anapokufa mtu muhimu kwenye familia, Baraba anafunguliwa. Anakuja Baraba kwenye familia ambaye anaanza kupambana kula mirathi ya wale watoto. Anafunguliwa Baraba ambaye anakuja kuivuruga hiyo familia jumla. Unakuta aliyeondoka aliacha familia mahali pazuri, lakini aliyefunguliwa alipokufa yule mtu anavuruga familia. Acha neema ya Bwana ikapite katikati ya familia, hao Baraba hawataweza tena katika jina la Yesu. Hebu sema amen. Kwa ni lazima uombe. Wakati mwingine tunakuwa kwenye msiba alafu unajisahau kuomba, kwa sababu wakina Baraba wapo, hasa inapotokea anayekufa ana mali, hasa inapotokea anayekufa ameacha viwanja, ameacha mjane, ameacha pesa, ameacha nyumba. Baraba ni wanyenyekevu. Baraba ni watu ambao watakuwa karibu na wewe wakikutuliza. Tazame jirani yako tu taratibu. Watakutuliza, watakufuta na machozi, watalia na wewe mpaka Kinyakyusa, oh, mwe mwe mwe, lakini hamna kitu. Kumbe ni Baraba anatafuta kuja kuiba zile hela. Wapo watu, wapo akina Baraba wamevuruga familia.
Kwa sababu watu tulikuwa tunaingia kwenye msimu mpya na libaraba likatokea. Leo tunaitia damu ya Yesu, acha Mungu aingilie kati. Huyo Baraba Mungu ashughulike naye. Hebu sema amen. Kwenye ile pointi ya tatu, andika kitabu cha Isaya mlango wa 30 mstari wa 15. Kwenye ile pointi ya tatu, andika kitabu cha Isaya mlango wa 30 mstari wa 15. Kwa maana Bwana Mungu mtakatifu wa Israeli asema hivi: kwa kurudi na kustarehe mtaokolewa. Kwa kurudi na kustarehe mtaokolewa. Nguvu zenu zitakuwa katika kutulia. Nguvu zenu zitakuwa katika kutulia na kutumaini. Lakini nataka hiyo tu hiyo mistari kwenye hicho kipengele, nguvu zenu zitakuwa katika kutulia. Hem, sema kutulia. Sema tena kutulia. Nataka lile neno kutulia. Na jana Mungu amesema nasi habari ya utulivu. Nguvu zenu zitakuwa katika. Maana yake nguvu hazitapatikana mahali pengine, ila zitapatikana katika utulivu, katika kutulia na kutumaini. Maana yake hata kama tunaona hili jambo linahitaji uharaka sana, tunatumaini ya kwamba Mungu hataruhusu liharibike, lakini tunatulia atuambie cha kufanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunatumaini ya kwamba hili jambo haliwezi likaleta shida, lakini tunatulia ili tupate maamuzi yaliyo sahihi kutoka kwa Mungu. Watu wa Mungu, Bwana asifiwe. Mnakumbuka wakati mtumishi anazungumza habari ya Yoshua na Wagibeoni, jinsi ambavyo Wagibeoni wao walikuja kwa hila, na wakati mwalimu anafundisha akasema mambo yote walikuwa wanamuuliza Bwana, lakini hilo hawakuuliza. Kwa nini? Nguvu yao waliisahau. Nguvu yao ni ipi? Kutulia na kutumaini. Kutulia na kutumaini. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la mwisho ili tukaombe, wakati tuko hapo, mtumishi Mungu aliniongezea ajenda ya nne. Ajenda ya nne, naomba uiandike alafu tukaombe. Iandike tu, takupa na mstari alafu tuombe hapa. Omba Mungu akusaidie, atusaidie. Omba Mungu atusaidie kurekebisha makosa. Omba Mungu kurekebisha makosa, koma, kuondoa madhara. Omba Mungu atusaidie kurekebisha makosa, koma, kuondoa madhara, kuondoa madhara na kurejesha vilivyopotea baada ya kukosa utulivu kwenye maamuzi ndani ya familia. Kuondoa madhara na kurejesha vilivyopotea baada ya kukosa utulivu kwenye maamuzi ndani ya familia. Baada ya kukosa utulivu kwenye maamuzi ndani ya familia. Tunahitaji Mungu atusaidie turekebishe makosa. Nakumbuka somo ambalo linaendelea ni kwa habari ya kuhakikisha tunaenda zile mbio kwa namna Mungu anavyotaka. Tunahitaji msaada wa Mungu wa kutusaidia kurekebisha makosa, kwa sababu kama kuna mahali watu wamekosea kwenye maamuzi, inabidi atusaidie tunarekebishaje. Lakini pamoja na kurekebisha, yapo madhara wengine tumeshaanza kuogelea ndani yake tayari na yameshaanza kutuletea shida kwenye maisha yetu. Mungu atuondolee hayo madhara, lakini aturejeshe vilivyopotea. Vipo vilivyopotea watu walipokosea kwenye maamuzi, Vimepotea kwenye familia, kwenye uchumi, ndoa, vimepotea kwa watoto, wengine elimu zimepotea. Ni watu walikuwa matajiri, umepotea. Ni watu walikuwa na akili sana, zile akili zinapotea. Watu walikuwa ni watu ambao ni wakarimu, ule ukarimu unapotea. Ni lazima tukamwombe Mungu aturejeshe. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Yoeli mlango wa 2 mstari wa 25. Yoeli mlango wa 2 ule mstari wa 25 anasema hivi: nami nitawarejeshea miaka yenu iliyoliwa na nzige, tunutu, parare na madumadu, nami nitawarejeshea. Maana yake Mungu anaweza kuturejeshea yale yaliyopotea na akatupa neema tena ya kufika pale ambapo amepakusudia. Wako wapi ambao tuko pamoja hapa? Ninaomba ushike sasa sadaka yako kabisa. Tunaposimama kwa ajili ya maombi, tutaunganisha moja kwa moja kwa ajili ya kuunganisha na sadaka, na tutashirikiana kwenye haya maombi watumishi wote tulioko hapa, na kila mmoja kwa vile ambavyo Mungu ametupa neema. Kwa hiyo ninaomba utashika sadaka. Kama unahitaji bahasha, naomba nyosha mkono wako juu. Unahitaji bahasha hujapata, nyosha mkono wako juu pale ulipo. Nyosha mkono wako tu, uchukue bahasha yako kama unahitaji bahasha yako, uweke sadaka, ili tunapoenda kuingia kwenye maombi tunaunganisha moja kwa moja. Tunamwamini Mungu. Tunamwamini Mungu. Angeweza kunyamaza tu asituambie chochote na tukaendelea kukwama. Angeacha kutuambia asingepungukiwa kitu, lakini amechagua kutuambia. Na neema ya Bwana iko mahali hapa kutusaidia, nasi tunajua atatupigania. Haleluya kanisa, haleluya. Ninaomba usimame, mtu wa Mungu, weka vitu vyako vizuri, hakikisha umeweka vitu vyako vizuri, na tupeane nafasi kidogo, tupeane nafasi kidogo pia tunavyoenda kuomba. Naweza mkatoka kidogo tukapeana nafasi ya kutosha. Kama tumebanana sana, tusogee kidogo upande huu mwingine tukaombe. Tamani uwe huru kwa ajili ya kuomba. Naomba inua mkono wako wa kulia juu. Sema, katika jina la Yesu, asante kwa neno lako, asante kwa kusema nami. Umesema nami mambo mazito, ninakushukuru kunipa kuelewa. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, ninaomba e Bwana, ninaomba ulinde majira mapya na tabia zake kwenye familia, na uachilie nguvu ya kuyaishi hayo majira mapya yaumbike ndani yangu.
Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, ninaomba ee Bwana, ulinde
Hiyo nguvu iumbike ndani yangu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ninaitia damu yako kwa ajili ya ulinzi wa majira mapya. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu kwa ajili ya ulinzi wa majira mapya kwenye familia yangu. Damu ya Yesu, damu ya Yesu. Hebu ita damu ya Yesu, kila mmoja ita damu ya Yesu Kristo. Peleka damu ya Yesu, ita damu ya Yesu kwa ajili ya ulinzi. Tunaita damu yako e Bwana, tunaita damu yako e Bwana katika ajenda hii ya kwanza, tunaita damu yako. Mfalme Daudi aliomba kwamba jambo hili lilindwe milele, nasi tunaita damu yako, damu inenayo mema kuliko damu ya Abeli, ilinde haya majira kwenye hii familia. Wanaingia kwenye majira mapya, yanahitaji ulinzi wako, yanahitaji ulinzi wako, yanahitaji ulinzi wako. Tunafunika kwa damu ya Yesu, tunayalinda kwa damu ya Yesu, tunayalinda kwa damu ya Yesu. Hayo majira mapya, hayo majira mapya tunayalinda kwa damu ya Yesu. Endelea kuita, endelea kuitia damu ya Yesu. Kila mmoja omba kwa bidii, ongeza.
Yako. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba kwa damu ya Yesu Kristo. Damu inenayo mema kuliko damu ya Abeli. Tunalinda hayo majira katika hiyo familia ambayo maadui ameona wanaingia, wanajaribu kupambana nao, lakini tunapeleka hiyo damu, tunapeleka hiyo damu, maana Biblia inatuambia juu ya damu yako inavyoweza kuachilia ulinzi. Tunapeleka damu yako, hayo majira mapya yapate kulindwa, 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 hayo majira mapya yapate kulindwa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu. Endelea kuomba, endelea kuomba, achilia damu ya Yesu ilinde hayo majira mapya. Mwambie Bwana, mwambie Bwana, iumbike nguvu mpya ndani yako, iumbike nguvu mpya ndani yako, iumbike nguvu mpya ndani yako ya kuyaishi hayo majira katika jina la Yesu. Mara nyingi unaachilia kitu kwa watu wanashindwa kuviishi. Baba, tunaachilia hiyo neema yako, tunaachilia hiyo neema yako kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, tunaachilia hiyo neema yako, nguvu ya kuyaishi hayo majira mapya, nguvu ya kuyaishi hayo majira mapya ndiyo tunaiachilia katika maisha ya watoto wako na kwenye hizi familia, nguvu ya kuyaishi hayo majira mapya yasitajwe tu kwao, nguvu ya kuyaishi hayo majira mapya yasitajwe tu kwao, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ndiyo, endelea kuomba, inua mkono wako juu, endelea kuomba, endelea kuomba. Ndiyo, ndiyo, endelea kuomba, endelea kuomba, ongeza.
Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, majira mapya kwenye biashara, majira mapya kwenye ndoa, majira mapya kwenye mahusiano, majira mapya kwenye afya, majira mapya kwenye maisha ya kiroho, yalindwe, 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 yalindwe. Tunaiachilia damu ya Yesu, tunaiachilia damu ya Yesu. Mapepo yanayotembea kwenye majira mapya, nguvu za giza zinazopita kwenye majira mapya kuhakikisha vinavurugikiwa, yanaharibika, yanapotea. E Mungu, tumesimama kwenye hii madhabahu, tunaachilia damu yako, tunaachilia damu yako, tunaachilia damu yako kwenye hayo majira, kwenye hayo majira, kwenye hayo majira, kwenye hayo majira. Bwana, tunaomba nguvu ya damu yako ilinde majira, ilinde majira, majira mapya kwenye masomo, majira mapya, majira mapya kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ile damu iliyolinda wana wa Israeli kule Misri, mauti isipite, mauti isipite. Bwana, tunaipaka damu yako kwenye majira, kwenye majira ya familia, majira ya familia, majira ya familia, majira ya familia. Tunapeleka damu ya Yesu. Muharibu hatapita, muharibu hatapita, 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 hatagusa ndoa, hatagusa uzao, hatagusa, hatagusa, hatagusa. Tunapeleka damu, tunapeleka damu, tunapeleka damu, tunapeleka damu, ili zile tabia za kiroho zilindwe kwenye majira mapya, tabia za ibada kwenye familia, tabia za ibada kwenye familia, ule umoja wa rohoni ulindwe kwenye hayo majira, ulindwe kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Hayo majira, hayo majira, hayo majira yalindwe.
Rabasakarabobobo, ndiyo yalindwe hayo majira, yalindwe kwa damu ya Yesu, yalindwe kwa damu ya Yesu. Inua tena mkono wako wa kushoto juu, sema katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu,
E Bwana, kutanisha familia yangu na watu sahihi, kutanisha familia yangu na watu sahihi waliobeba kitu cha kimungu kwa ajili ya hayo majira, hata kama wapo wapi, Bwana uwalete, tukutanishe na watu sahihi kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
kutanisha familia yangu na watu sahihi, kutanisha na watu sahihi waliobeba kitu cha kwa ajili ya haya majira, hata kama wako wapi, Bwana uwalete, tukutanishe na watu sahihi kwa jina la Yesu, kwa Kwenye maisha yako.
Kwenye